Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sema Chimumara.
Kimeumana kwa sauti ya Juma Lokole na nani yule kamanda Mtimkavu. Mambo ni moto, mambo ni burudani sana kiukweli. Inasikitisha kama ni kweli na inahuzunisha kama ni kweli. Inasikitisha na kuhuzunisha.
Bwana vipi bwana? Hii taarifa tena vipi ndugu yangu tena?
Nimeona kama unavyoona tu na wewe. Nimeona kama ulivyoona na wewe.
Nimeogopa. Hadi bandama linatetemeka.
Lakini ni kawaida kwenye maisha. Yaani hizi kupata na wanasema kupua na kunini kwa bahari?
Kupwa na kujaa.
Kujaa na kupua. Kupua na kujaa kwa bahari ni kawaida sana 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 sana. Ijapokuwa sio vizuri, na sio kwa swala kuzoea ya kwamba tushagazoea. Kuna mwingine, kuna mtu anakuambia nimeshagazoea kuachwa. Wewe maumivu ya kuachwa najua Lava Lava itembea kwa miguu studio nzima anazunguka. Unacheza kabisa kuachwa, eh?
Kama chura.
Anatembea anajivuta kama nyoka jamaa, anashika. Anasukumwa huko na maua sasa jifanya ameshapulizana spray inanukia, ni perfume ya hatari. Yananukia maua sema kiasi kwamba angekuwa na Anaongezea na ya kwake.
Hela gani ananukiaga automatically yenyewe.
Weka marashi anasema huyu hapa ni kispray hata hivi, yani ngoma itakuwa ni hatari. Yani ikifika kwanza mle studio inabadilika. Sasa mwisho wa siku yakatupwa chini na bado kaacha akaendelea kutembea studio. Nahisi hata alirudi nyumbani kwa anatambaa hivyo hivyo. Ndio hivyo masuala ya kuachwa yapo.
Bwana vipi bwana Zari, mbona kama katutisha? Huu ujumbe wake vipi huu ndugu yangu?
Zari inaonekana hayupo tena na mpenzi wake. Kwa ujumbe wake huo, mimi nilivyoelewa haraka haraka, inaonekana hayupo na mpenzi wake, au kama kama huenda manake kaachwa au umeachana.
Mtu mmoja hivi leo nimesoma comment anasemaje? Ilikuwa alafu ni kwa Together. Zari hawezi kuolewa. Diamond hawezi kuoa, masharti hayaruhusu. Sema,
Masharti ya nini mganga?
Sijui.
Na mambo.
Sijui.
Kama masharti hayaruhusu.
Sasa hapa bwana, Zari ameweza kuposti video hapo. Nadhani pia tumeshawapatia Together short video, sio?
Okay, yeah.
Alafu hapa bwana kuna message hapa ambayo inasema kwamba I miss him. Yaani Zari sasa anasema kwamba I miss him. Kwamba namkumbuka sana. Anasema but I had to let him go. Kwamba lakini sina budi, inabidi tu nimwache aende.
Aende.
Nimwache aende. Anasema kwamba if it doesn't build me, I won't keep it. Kwamba if, narudia tena hapo jamani, hapo ndo penye ujumbe. Anasema kwamba if kwa, no, kwanza ujumbe unaanzia hapa hivi kwamba I miss him but I had to let him go. If it doesn't build me, anasema I won't keep it.
Kama kitu hakimjengi
siwezi kuking'ang'ania.
Kuking'ang'ania, bora kiende. Kwa hiyo hapo ni nani?
Inavyoonekana No.
au Kamisi Mondi?
No. Inaonekana huyo mwanaume alikuwa haparticipate katika maisha ya Zari hata kidogo. Ndio maana anasema kwamba if it doesn't build me, then I won't keep it.
Sawa sawa.
Maana kilikuwa hakina faida.
Hana faida yoyote kwake, hata ushauri hamna. Kuna mandazi yamebaki hapo. Ukifika mbona sukari hamna kwa chai? Yaani ile, lakini ushauri hata kubadilishana mawazo, nini nataka ufanye hivi au mimi mimi na kitu hiki kidogo nataka nikuachie, uwekeze sehemu fulani, hamna yani chochote.
Hata tusaidiane hivi.
Kwa hiyo kwa nini niende kukaa na kitu ambacho hakinisaidii? Huenda anaweza kawa mimi nikajua mara kwanza niliposoma ujumbe haraka haraka kwa akili yangu finyu, nikahisi labda I miss kwamba nikahisi labda amemkumbuka Simba, kwamba amemkumbuka Diamond, lakini acha tu aendelee kuwa mbali na mimi, lakini acha tu aende kwa sababu kwamba
gumzo limekuja ni hapa, if it doesn't build me I won't keep it.
Ya hapo unakuja hapo zinakuja mshindi na mambo yanakuja kubadilika sasa, kumbe unaona kwamba ni mambo fulani mwingine aliyokuwa naye, kwa wanaamua kumpiga chini au Dark Star, ndio maana hata haonekani siku hizi.
Ndio mapicha picha hapo kwani?
Hata itokee ilikuwa ni lini sile, ilikuwa ni kama siku kama hata siku 5 au 6 nyuma aliweza kupostiwa Insta story na watoto, yani ilikuwa ni aliposti watoto akina Tiffah akina Nila wanacheza cheza kwenye masofa na yeye akatokea mle mle. Yani katika harakati ya kuposti picha nyingi nyingi na yeye akajikuta yumo mle mle, lakini ile lengo lake ni posti akina Nila.
Mle ndani.
Sasa mzee kama ni kweli atakuwa amepigwa chini, Kudhalilishana jamaa.
Pole yake bwana, alikuwa maisha ameshatoboa.
Ah, of course hapo alikuwa anaenjoy maisha kwa sababu alipokuwa amefikia alikuwa tu ni kwamba anakula pensheni. Lakini sasa ndo hivyo, mapenzi ama mapenzi mabaya. Wimbo wa Sala kipindi ameachwa na Harmonize. Mapenzi mapenzi mabaya. Kwa Dark Star Alinaga studio kabisa.
Aliimbaga hivyo.
Mbona tunaitaga wanatugeza ndugu yangu, unasahau sana mambo.
Mimi sikuwepo mimi inaonekana.
Ulikuwepo kabisa, muona kitambo sana tuletea wanatugeza, aliingia studio akawa anaimba mapenzi mapenzi mabaya. Kwa hiyo na sasa hivi Dark Star ni kama ni kweli atakuwa anaimba wimbo huo in Sala voice.
Anasema kwamba if it doesn't build me then I won't keep it.
Ni hatari sana. Ni hatari sana.
Ila mimi naweza nikasema kwamba hii ni furaha sana kwa timu Zari.
Yeah. Yaani kwa timu Zari mimi naamini watakuwa na furaha sana kwa sababu ni mwanaume ambaye walikuwa hawamuelewi. Mimi naweza nikasema lazima niwe mwazi. Na sitaki kuficha maneno kwamba Ni mwanaume ambaye nilikuwa sioni hata ile kum appreciate nini, ile kusema kwamba si ni nini.
Kupepeza macho.
Wanapenda yani ile timu Zari, unajua timu Zari walio wengi sana kwenye Instagram ni vijana. Unaona wanapenda shemeji yao pia aonekane ni mtu wa swaga kijana kijana.
Yeah.
Sawa, yule alikuwa ni age mate na Zari, alikuwa anaendana kiumri, lakini sasa Hana swaga ambazo wanazitaka wale timu Zari wenyewe.
alikuwa hana swaga. Na huenda naweza nikasema kwamba maneno ya wabongo yamesababisha mpaka Zari akachukua hatua.
Yaje
Akachukua hatua ya kumtema mwamba.
Au huenda mshikaji alikuwa alishauriwa na watu sema hasa kweli mwanamke anaenda Tanzania amekaa huko muda mrefu wiki nzima alafu unahesabu eti una mke kweli? Hebu jiangalie basi na fanya maamuzi mazito. Mwanamke anakuaga anaenda Tanzania siku mbili kwenye ubalozi anakaa wiki. Alafu unasema tuna mke wangu. Si anaruhusu mwanaume ambaye amezaa naye anakaa, anakuja ndani anakaa pale anapikwa na chakula alafu unasema na mke. Ndugu yangu amka utakuja uachwe. Kale kijana kwanza nikabisho bisho kahuni kale. Kakina damu kale kadamu ni kale kahuni kale sasa kamchukua. Akasema la kweli eti brother kweli kabisa ameongea point. Achana na yule mwanamke. Kwa hiyo na kabila sema of course unaonekana unaweza mkaniacha muda wote lakini bado nakupenda. Akasema mimi nipo kwa Zari, nipo kwa naenda kwa Mondi kwa mara mali ya show tena mara mtakuwa wote. Hapana, siwezi kuvumilia. Kwa acha tu nipige mbaliga zangu nichanganye mbele nyuma niondoke zangu. Kwa hiyo mwamba kulingana na ujumbe wa Zari mimi naamini watakuwa hawapo wote tena.
Mimi naweza kusema pole sana.
Na ni mshikaji.
Pole sana. Amepoteza bahati yake.
Huenda yeye ndo kamwacha. Huenda pia na yeye
Pia inawezekana. Kiburi chako cha kujiamini sana.
Ya kujikubali nini, mimi ni star kuliko wewe, mimi muda wote na amniambia sio unasikia kwamba akaniambia mwezi wa ngapi tena niende kwenye tarehe 7 mwezi wa 7 atakapokuwa anazaliwa itakuwa kumbukumbu ya kuzaliwa Mama Dangote, ameniambia niende na mimi nihudhurie, kuna party kubwa sana.
Unaenda kwa mzazi mwenzako mnalala
Kwa hiyo unajikuta yani wewe ruti za Tanzania mbona nyingi sana, hapana tuachane. Unaona, kwa hiyo kama kweli watakuwa wameachana, mwamba mimi naamini ana familia yake nyingine.